Gerezani, wametekwa hawa watu. Ni nyakati za mwisho hii, ni nyakati za hatari. Kwa hivyo tuwe macho kama sisi wateule, tusiwe kama hawa watu, maana hawa watu ni watu ambao walikuwa wanajua Injili, lakini wametekwa, wamefungwa gerezani, yaani hawana fahamu tena, hakuna hata ule wa kuambia mwenzake turudi. Wote wamebaki pale pale, wamekamatwa. Hakuna hata mmoja atamwambia mwenzake tusimame tena, maana wote wametekwa, wamefungwa gerezani. Tunaelewa gereza ni umefungwa na shetani, yaani shetani amekukamata, amekukanyaga mahali pale, hauna ufunuo tena, hauna yani, hauoni mawazo yako kuwa mimi nimekamatwa, lakini shetani amekukamata mahali pale. Na hawa walikuwa ni watu wateule ambao walikuwa wanajua neno la Mungu, lakini wametekwa, wamefungwa, wamewekwa gerezani. Hakuna hata mmoja wa kuambia mwenzake turudi. Tusiwe hivyo kama sisi wateule. Wewe ambao uliamua kusimama ukawacha yote, usitekwe tena, usitekwe tena na shetani, usifungwe katika gereza ya wale watu tena, maana shetani anatafuta wale waliosimama, atafuti wale ambao hawajasimama. Kwa hivyo hao walikuwa ni watu ambao wanajua neno, ni watu ambao walikuwa wamekombolewa, wanajua neno, wametekwa sahihi, wametekwa, wamefungwa katika magereza, wametekwa na shetani. Hakuna hata mmoja kumwambia mwenzake turudi, maana wote wamefungwa mahali pale. Sasa kama sisi ambao tulijua Yesu, tusifungwe na hiyo mnyororo tena, tusifungwe katika hiyo gereza tena, tutoke katika hizo vifungo. Tumsifu Yesu. Maana nyakati ni nyakati hatari, watu wanafungwa, watu wanatekwa. Yaani unapata mahubiri yanaenda sivyo, unatekwa. Na unapotekwa wewe hujijui, wewe utajiona uko sawa tu, lakini mwenzako ndiye atakuona. Lakini unapojua umetekwa, unatafuta mwenzako pia mtekwe naye. Sasa mnatekwa yote, mnakuwa pamoja, hakuna hata wa kuambia mwenzake turudi, maana nyote mnaenda katika hilo gari, hamjui mahali mko, hamna ufahamu kama mmetekwa, hamjajua kama mmefungwa gerezani, mko huko tu, mnajua mko sawa, na utaenda peke yako mpaka utafute wenzako wengine, maana shetani sinasemekana kuwa mmoja unapomtoa anarudi msaba. Sasa mpaka atafute wenzake. Kwa hivyo tuwe macho kama wateule.